Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kutukusanya katika msikiti huu na markazi hii, Markaz al-Husaini
Sheikh Abubakar Salim.
bin Sheikh Abubakar bin Salim. Tumomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie nafahat na barakat za mwenye jina kama hili katika sehemu kama hii.
Amin ya Allah.
Sharif Hussein bin Sharif Abubakar bin Salim ni mmoja katika ulama wakubwa waliokuwa Hadramaut. Ni alim bin alim bin alim bin alim mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Allahumma salli wa sallim ala ali.
na ndio ambaye kwamba ana kipande katika dua maarufu ya uradi wa Sheikh Abubakar bin Salim, Allahumma ya azim as-sultan. Kipande cha mwisho, Allahumma inna nas'aluka ziyadatan fi ad-din wa barakatan fi al-umr. Hicho ni kipande cha Sayyidina al-Hussein bin Sheikh Abubakar bin Salim.
طيب.
Allah subhanahu wa ta'ala tupatie nafahati zao
Amin ya Allah.
na walioasis mahali kama hapa, Allah subhanahu wa ta'ala abarikie, ikiwemo mzee wetu Sharif Muhammad Asadullah, Sharif Asad maarufu. Mungu subhanahu wa ta'ala ampe siha na afya kuendelea mambo ya kheri kama haya ya wazee wake na wasimamizi kiongozwa na Al-Habib Sahib al-Maqam Said Jaafar As-Sadiq ambaye ni katika wasimamizi ama mudiri wa madrasa kama hii. Allah subhanahu wa ta'ala na yeye ampe siha na afya na nguvu ya kuendeleza jambo kama hili, na walimu wetu Ustadh Abdurrahman ambaye kwamba ametualika mara kadhaa, na Ustadh Abdullah na wanafunzi sote sisi kwa jumla. Mungu Mola subhanahu wa ta'ala ajalie hii saa tuliokusanyika hapa katika msikiti huu ni min abraki saat, min ashrafi saat, hasatan ikiwa ni katika saa ya yaumul jumaa, ambapo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema kuwa katika yaumul jumaa kuna saa la yuwafiquha abdun muslimun, hatoipata saa kama ile mja Muislamu na akaomba dua isipokuwa kaitikiwa. Ndio kasema ulama katika siku ya Jumaa kuna saatul ijaba, na saatul ijaba hiyo akatofautiana ni saa gani. Wengine waliosema mwanzo wa asubuhi, waliosema wakati wa Jumaa, wakati khatibu amepanda, wakati wa baada khutba, wakati wa baada swala, waliosema baada al-asri, akhir saa, kwa akwali tofauti kama vile walivyotofautiana ulama katika Lailatul Qadri. Lengo ni nini? Lengo ni wewe kuimarisha mwezi mzima wa Ramadhani, na hapa Ijumaa lengo ni wewe uimarishe mchana mzima wa Ramadhani wa Ijumaa, kama vile usiku wa Juma na mchana wa Jumaa. Ndio maana ulama walikuwa katika yaumul Jumaa wana tafarrugh tam lil ibada, yani hakuna biashara, hakuna wenye kuvua kwenda baharini, hakuna kwenda sokoni. Ijumaa ilikuwa ni yaum at-tafarrugh lillah subhanahu wa ta'ala, yaum tafarrugh lilibada, siku ya hata masomo kwa hakuna. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni siku ya kuzidisha ibada na alaka baina yako wewe na Allah subhanahu wa ta'ala, na kuzidisha alaka wewe na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivyo inshallah Mungu ajalie saa hii ni katika saatul ijaba, na Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake na neema zake ile saatul ijaba kama vile tulivyoambiwa na baadhi ya ulama, Lailatul Qadri hugura kila mwaka, huja mara 21 mara 22, huenda yabadilika.
Amin ya Allah.
Na saatul ijaba inaweza kuwa kila wiki, kila jumaa yabadilika, na yaweza kuwa maeneo fulani saatul ijaba ni mahali wakati fulani, kwengine saatul ijaba ni wakati fulani. Kwa hiyo tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala hapa kwa wakati msikitini katika wakati wa baada alfajri mpaka tukisubiri ishraq, iwe leo ni saatul ijaba yetu. Na ijaba hii Allah subhanahu wa ta'ala akusanya wazee wetu kwa rahma waliotangulia mbele ya haki, walioasisi mahali kama hapa, Mungu awape siha na afya. Sisi tuliokusanyika hapa, walimu wetu hawa na sisi wanafunzi, Allah subhanahu wa ta'ala atupatie fahamu katika dini, ajalie markazi hii iwe ni nuru katika maeneo ya hapa ambapo kwamba iko, iwe itatoka nuru ambapo kwamba itaenea mashriq na maghrib, itakuwa sababu ya hidaya na intisharu din wal Islam katika maeneo kama hapa. Kwa hakika ni katika neema kubwa sana. Allah subhanahu wa ta'ala amewachagua nyinyi kubeba risala yake.
Antum hamalatu risala wa hamalatu al-amana wa hamalatu al-irth an-nabawi sallallahu alaihi wasallam. Allah katika viumbe wote alivyoumba, katika binadamu wote alioumba, amewachagua nyinyi hasatan katika kubeba ujumbe wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika kubeba urithi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio elimu inaitwa al-irthu nabawi, elimu pamoja na akhlaqi pamoja na da'wa, hivi vitu vitatu: al-ilmu wal-amalu wad-da'wa, ama al-ilmu was-suluk wad-da'wa. Hii ndio mirathu nubuwa. Kwa dalili katika suratul Jumaa, tuko siku ya Jumaa sisi, sio? Kwenye Jumaa Allah sema huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum madha yaf'al hadha ar-rasul yatlu alayhim ayatihi, kisha yatlu alayhim ayatihi ndio ilmu hii, sawa. Wa yuallimuhumul kitaba wa yuzakkihim, yuzakkihim ndio akhlaq, wa yuallimuhumul kitaba da'wa, sawa. Alilmu wal akhlaq au suluk au amalu kitaka kusema, ama tazkia, na janibi ya tatu ni ad-da'wa ila Allah. Na haya matatu ndio maqasid ya risala ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndio maqasid iliyoasisiwa Darul Mustafa ya Sayyid al-Habib Umar, imeasisiwa chini ya maqasid haya matatu: al-ilmu wal-amalu wad-da'wa. Na kila mwanafunzi ama kila talibul ilmi lazima awe na fungu katika haya matatu, na mafungu haya aqall shay apate kiwango cha kumtosha katika kila sehemu za tatu. Ikizidi ilmu ikawa huna amal, itakuwa ni balaa. Una ilmu huna da'wa ni balaa. Una da'wa huna ilmu ni balaa. Una amal huna ilmu ni balaa. Fakullu man bighairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. La yakunu al'amalu bighairi al'ilmi. Kwa hivyo lazima la budda min al'ilmi, au awal khutwa ni al-ilm, thaniha al-amalu bil ilmi, thalithuha nashru hadha al-ilmi. Kwa hivyo daraja ya kwanza ni kusoma ile elimu. Ndio Mtume sallam alipopewa wahi, jambo la kwanza limba nini? Iqra, sio soma. Aliposoma, aliposomeshwa, akaja akaambiwa afanye da'wa, ya ayyuhal mudaththir. Katika riwaya kwanza aliambiwa katika sura zilizoteremka mwanzo, suratul Qalam, nun wal qalam wama yasturun ma anta bi ni'mati rabbika majnun. Akateremshwa sura kama hizi zote kwamba ziko katika mtu kusoma, kufanyia kazi aliyosoma na kueneza da'wa. Na katika kufanyia kazi akaambiwa katika suratul Mudaththir, wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka, yote ni amali, wa thiyabaka fatahhir warujza fahjur wa la tamnun tastakthir wa lirabbika fasbir, yote ni amal amal amal. Lakini amali hii baada yake utapata qum faandhir. Huwezi kusimama kueneza da'wa bila kusoma. Ukiwa wewe wafanya da'wa bila kusoma, utahatarika kuzungumza yale usiyojua wewe, na ukizungumza usiyojua utapotea. Da'wa asili yake ni maana da'wa? Da'wa rabtul khalqi bil khaliq, kufungamanisha viumbe na Mola wao. Sasa ikiwa wewe wafanya da'wa bi ghairi ilmin, bali waweza kufanya infisal, ukaweka waja mbali na Mola wao kwa sababu ya huna ilmu. Kwa hivyo ikiwa Allah amewachagua nyinyi kama alivyochagua mitume wake, Allah asema yastafi min rusulihi man yasha, wa Allah subhanahu wa ta'ala yajtabi min rusulihi, rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar, inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana ala alalamin. Allah achagua kama vile alivyochagua mitume akawapatia Jibril kwa wahi. Leo amechagua mimi na wewe kupatia huu wahi kupitia walimu wetu.
Ujumbe ni ule ule, risala ni ile ile, amana ni ile ile. Kwa hivyo tujue utukufu wa tunachokisoma. Kisha alhamdulillah tu katika manhaj ambao kwamba ilmu yetu ni ma'junun bil amali wa bil akhlaqi wa bil janabi nabawi sallallahu alaihi wasallam. Ilmu ambayo kwamba ma'junun bil mahabba, elimu ambayo kwamba haina mahaba ni elimu ambayo haina roho. Tutaona sadatuna sufia ama ahlu tariqa, sisi Allah subhanahu wa ta'ala jalie katika wao ya rabbil alamin. Marakiz zetu za ilmu ama mambo yetu yote yamefungamanishwa na mahaba Mtume Muhammad sallam. Utaona katika markazi zetu kuna burda Ijumaa asubuhi, kuna maulidi Alhamisi, kuna kadha kadha, ama kwamba kuna hida sharia, mambo kwamba ni maajunu bil mahabba. Kwa nini? Mtu mimi nakuja kusoma elimu nafanya nini? Kwa nini nisome burda? Baadhi mtu anaweza kwa nini naenda kwenye burda? Mimi nakuja hapa kusoma burda ya nini? Ama hida sharia ya nini? Ama maulidi ya nini? Hii maulidi, hida sharia, burda na mfano wake ambao kwamba ni haya ndicho ambao kwamba kiungo muhimu kinachokufungamanisha wewe, manake wewe wasoma sheria. La na taalluq bi sahibi sharia. Wewe wasoma sheria, huyu sheria moja aloleta hii sheria nani? Mtume Muhammad sallam kwa amri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ukiwa utampenda huyu mtu ni babun min al-fathi, mahaba yake ni fahamun laka fi sharia. Mahabbatu sahibu sharia fahmun laka fi fahmi hadhihi sharia, fathun laka fi fahmi hadhihi sharia, itakufungulia mlango kufahamu na itakupatia manake amal ni tabu, si rahisi kufanya kazi elimu, kuswali sunna, kufunga, kufanya alichokifanya Mtume sallam, lakini kinachokusahilisha wewe kufanya ile amal ni mahaba. Ikipatikana mahaba hakuna taklufa tena, hakuna tena tabu. Ile tabu ambayo ukiiona huioni tena, unaona ni utamu. Lakini ikiwa hakuna mahaba utafanya amal kama kulazimishwa na serikali. Tufahamiana vizuri? Utafanya amal huna budi, usipofanya utafutiwa jela, utafungwa, utalipisha faini. Lakini ikiwa kuna mahaba utafanya amal wewe mwenyewe watakufanya, na ukifanya ndo wasikia raha, ukitofanya wasikia dhiki. Ikiwa kuna mahaba. Na sababu za mahaba kupatikana ni vikao kama hivi wa burda katika wiki mara moja, wiki mara mbili. Asema Sayyid al-Habib Umar hafidhahullah ta'ala, asema man arada an yusliha qalbahu, yule ambaye kwamba ataka kutengeza moyo wake, asema falyukthir min as-salati ala nabii sallallahu alaihi wasallam, akithirishe kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jambo la kwanza. Na alhamdulillah tumekaa tumemswalia Mtume Muhammad sallam, na siku ya Ijumaa fadhila zake ni kubwa zaidi. Mtume asema fa inna salatakum ma'rudatun alayya, siku ya Ijumaa siku zote ukimswalia Mtume swala zamfikia, lakini siku ya Ijumaa majina fulan na fulan na fulan na fulan wako Kasufini katika Markaz al-Husaini wamekuswalia wewe, jina lako lapita katika macho ya Mtume Muhammad sallam. Sasa ikipita jina lako Jumaa hii, Ijumaa ijayo bila shaka utakuwa maarufu. Mfano mimi ikiwa ustadha anasema ikiwa mtu shamuona kwa YouTube mara video moja, video ya pili, wewe hujamkusudia kumwangalia, lakini kuna video impita kwa TikTok ama kwa YouTube kaona leo. Siku nyingine akija huamjua, huyu maarufu huyo. Huyo pengine humjui jina, lakini kwa sura tu huyo maarufu, amjua huyo, umeona. Na wewe utakuwa kwa mtume utakuwa maarufu. Kwa hivyo kukithirisha kumswalia ni at-ta'arruf lin nabii sallam, ni wewe kujitambulisha kwa mtume sallam na kujulikana na mtume, خلاص shafaa tosha mtume kukujua wewe na kukutambua wewe. Allah subhanahu wa ta'ala katika wewe mwenye kujulikana na kutambulika na Mtume Muhammad sallam. Akasema Habib Umar hafidhahu ta'ala, man arada yusiha qalbahu fal yukthir min salati sallam wal yutil an-nadhara fi shama'ilihi, afanye wingi katika kusoma shamail. Shamail ni moja katika elimu za kumsoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume kusoma kwake, asema ulama, kuna elimu tano.
Wengine wazidisha zaidi kidogo, lakini elimu tano. Elimu tano hizi zaitwa al-ulumu an-nabawiyya. Ilmu ya kwanza yaitwa ilmu al-khasa'is, elimu ya khasa'is za Mtume sallam, yani vitu ambavyo kwamba mitume wengine hawakupawa, wamepewa yeye peke yake, peke yake. Na kama vile kuna khasa'is zake Mtume sallam, kuna khasa'is za umma wake. Kuna vitu hawakupawa wengine, ampawa umma wake Muhammad sallam peke yake. Kwa hiyo inaitwa ilmu al-khasa'is, hakuna mtu mwingine ampawa, amepawa yeye peke yake. Tamam. Na mifano ni mingi. Mtume sallam anasema utitu khamsan lam yutahunna nabiyyun qabli, hakupawa mtume yote kabla yangu. Mmoja wao akasema ju'ilat li al-ardu masjidan wa tahura, nimejaliwa mimi kokote nikiswali ni swala yangu kubwa. Zamani ilikuwa dini zilizopita ilikuwa lazima uswali ndani ya msikiti ama ndani ya kanisa ama ndani ya saumaa, uweze kuswali kokote. Lakini Uislamu uweza kuswali. Leo shaona Kristo akiomba nyumbani kwake, lazima aende wapi? Kanisani. Lakini Uislamu kokote waweza, bila shaka msikiti una fadhila zake, lakini kokote waweza ukafanya, uko airport, uko barabarani, uko uwanjani, kokote waweza uko swali ukafanya ibada yako, ukawasiliana na Mola wako. Wengine walikuwa lazima waende mahali fulani wafanye ibada fulani. Jambo la pili akasema ardhi imefanywa tahir. Sisi ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukiwa hakuna, zamani ilikuwa Nabii Musa na watu wao na wengine Nabii Ibrahim, ilikuwa iko ibada ya swala na kutawadha iko kwa njia yake ilikuwa, lakini wakikosa maji hakuna kuswaliwa tena, ilikuwa basi hakuna kuswali. Sisi kukosa maji tayammum, yani wewe na Mola wako always, yani wakati wote wewe uko mafungamano na hakuna wakati kusema mimi siwezi kuwasiliana na Mola wangu. Ukikosa mchanga waambiwa pia swali faqi tahuraini hivyo hivyo. Hii ni hasa kwa ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam rasulillah. Kwa hivyo kisha kuna ilmu, ni ilmu pana ya khasais. Aliandika khasais Imam As-Suyuti rahimahullah ta'ala, ameandika khasais an-nabawiyya. Elimu nyingine cha ilmu al-fadail, elimu ambayo kwamba yafadhilisha mtume kuliko mitume wengine. Vitu mtume mwingine amepawa, lakini yeye ampawa zaidi. Tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd. Mtume mfano Nabii Ibrahim ama Musa ama yote ampawa, lakini alivyopawa mtume ampawa zaidi. Mfano Nabii Musa ampawa kukunduliwa kifua chake, akasema rabbi shrah li, lakini Mtume Muhammad sallam ampawa zaidi kwa sababu amepawa bila kuomba, alam nashrah laka sadrak. Mfano Nabii Musa ampawa kupiga fimbo, famfajarat minhu 12 aynan qad alima kullu unasin mashrabahum, amepiga ikatoka maji, piga juu ikatoka maji. Mtume Muhammad sallam ampawa vidole vake venyewe, si fimbo impiga mahali ikatoa maji, vidole vake vimetoa nini? Majiza ni yale ya maji, lakini kwa njia kawaida kwenye jabali mahali kupiga maji yatatoka, sawa, lakini kutoka maji kwenye vidole, maji masafi, maji afdal. Wasema kwenye wasema ulama wasema wa afdalul miyahi miyahun qad naba min baini asabi'in nabiyyi almuttaba sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Afdalul miyah, kushinda Nahrun Nil, kushinda Kauthar, kushinda Zamzam, kushinda maji yote. Hakuna maji bora kushinda maji yaliyotoka katika vidole vya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Salli wa sallim ala alihi.
Akasema wa afdalul miyahi miyahun qad naba, maji yaliyotoka min baini asabi'in nabiyyi almuttaba.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Na katika usiulize katika ghazawat miujiza ngapi aliyotoka Mtume, maji yamekwisha, watu wakutawadha kati ya mkono wake maji yakaongezeka yakaongezeka kakithiri, wakatawadhia masahaba wote jeshi zima wana wakaswali. Sawa, hiyo ndio ilmu al-fadail, na yako mengi mfano, yani mifano yake sio wakati wake sasa. Kuna ilmu yaitwa ilmu dalail, elimu ya miujiza. Muujiza asili yake ni dalili. Kwa nini hapa muujiza? Kwa sababu mtu apate kumwamini Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Manake Allah akituma mtume aje yote, watu wake atamuuliza, wewe una dalili gani sisi kujua wewe ni mkweli Mungu amekutuma? Ndio atasikia fulani anaambiwa pasua mwezi. Mtume aliambiwa sio? Pasua mwezi. Mtume akaashiria fimbo, mwezi ukapasuka. Iqtarabat as-sa'atu wa inshaqqal.
Wa in yaru ayatan yu'ridu wa yaqulu sihrun mustamir. Kwa hivyo mtume amepewa muujiza, hakupawa mitume wengine. Na a'dham ya Mtume sallam ni muujiza gani? A'dham muujiza nini? Na atanijibu hapo. A'dhamu muujiza aliopewa mtume, muujiza mkubwa kabisa ni gani?
القرآن الكريم.
Quran. Sawa, ndio muujiza mkubwa, muujiza khalida. Na maana muujiza imetoka neno ajz, yani kukufanya ushindwe kuchallenge hichi kitu. Kitu kimekuchallenge, huwezi kutoa hoja juu yake. Allah aliwachallenge Makuraish, makufar Makkah. Anasema nini? Faliatu bi suratin, kama hata aya, hata sura, hata aya mfano wake. Musailamatul Kadhab akajaribu jaribu soma Qurani, azigeuza anavyotaka yeye. Watu wakawa yani masikio hayazoei wala hayapendi mazungumzo kama yale, lakini maneno ya haki au maneno ya Qur'ani watu wakawa wafurahi wakisikiza. Kwa hivyo hiyo ilmu dalail. Kisha kuna ilmu ambayo tunaikusudia hapa katika maneno ya Umar, ilmu shamail. Shamail ni elimu ambayo yazungumza al-akhlaq, al-khuluq wal-khilqa. Al-khuluq wal-khilqa. Khuluq nini? Tabia. Wa khilqa umbo. Sawa. Ilmu shamail yazungumza al-khuluq wal-khilqa, tabia na umbo. Yani mtume uso wake ulikuwa vipi, masikio yake yalikuwa vipi, urefu wake ulikuwa vipi, uembamba wake na unene wake, rangi yake, kutembea kwake, kukaa kwake, kula kwake. Hizi ndo shamail. Khuluq, tabia, mathalan akikasirika, akifurahi, akicheka, akifanya kadha. Na haya ni muhimu sana. Ndio utaona ulama wetu wakatunga qasaid kadha kumweleza Mtume sallam uso wake. Qasida mathalan maarufu, Rabbi salli al habibi Muhammad, taja ali man humul kuramao. Yule aliyotunga mwenye Hamzia Busiri ametunga akasema nini? Wajhun zala an kulli man ra'ahu ash-shaqa'u laitahu khassani bi ru'yati wajhin, laita khassani bi ru'yati wajhin zala an kulli man ra'ahu ash-shaqa'u. Aomba kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala amjalie aone uso ambao uso ule mtu yote akiona hata kama nkasirika wa hasira za zake. Mtu hata kama hata hasira, yani kama aliandikiwa shaqi kuwa ni shaqi, atabadilika atakuwa ni said kwa Mtume Muhammad sallam.
اللهم صل وسلم على آله.
Sawa, zikabadilisha kasida za Kiswahili. Kasida nyingine ambayo kwamba za Shamail vizuri ya Sheikh Abdullah Saleh Al-Farsi, asemaje kasida? Mtume wetu Hashima, ambao uso wake si mdawari kadha, macho yake, mdomo wake, yote eleza shamail. Hii ndio ilmu ya ilmu shamail, umbo lake na tabia yake. Na haya mawili ni muhimu kwa dai, na zaidi ni tabia kuliko umbo, lakini kwa mitume yote mawili ni muhimu. Utaona mtume akasema, ma arsala Allahu nabiyan illa kana ahsanuhum suratan wa ahsanuhum sautan.
طيب.
Hakuna mtume ametumwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa walikuwa wote ni sura nzuri, wana sauti nzuri. Akasema wa ana ahsanuhum sautan wa khuluqan, na yeye Mtume sallam ni bora wao.
اللهم صل وسلم على
Kama ni sauti, umesikia Nabii Daud anasifiwa sana sauti, wa alanna lahu alhadid waljibal, sauti ya mtume yazidi ni sauti ya Nabii Daud alayhi salam. Kama ni sura, umesikia Nabii Yusuf umeambiwa faqatta'na aydiyahunna faqulna hasha ma hadha illa malakun karim. Nabii Muhammad sallam alikuwa uso wake na uzuri wake wazidi wa Nabii Yusuf.
اللهم صل وسلم على
Tamam. Kwa hivyo hiyo cha ilmu sharai. Kisha kuna ilmu sira. Hizi ilmu tano. Ilmu sira ni elimu ya kusoma maisha ya mtume kuanzia kuzaliwa kwake mpaka kufa kwake. Sasa Habib Umar asema man arada an yusliha qalbahu alayhi bil ikthari min as-salati sallam wal yutil an-nadhar ila shama'ili sallam. Nyingine akasema wayukarrir dhikra ismihi, na kithirishe kumtaja Mtume sallam, kithirishe kumtaja Mtume sallam.
عليه.
Hizi ni dawa za nini? Kutengeza moyo wako.
Na moyo ukitengea, ikiingia elimu, ile elimu itafaa. Elimu ikitiwa katika moyo fasid, elimu ile yaharibu kuliko kutengeza. Kama Ibilisi, Ibilisi kwa hana elimu, lakini moyo uliopotoka wake ukaharibu ile elimu, elimu ikazaa kibri, kwa sababu hakuna wi'a nadhif, hakuna chombo kisafi. Kwa hivyo hakikisha hii elimu unaosoma una chombo kisafi ambapo kwamba wapokea nayo ilmu kama hii. Kwa hivyo tusome ilmu na tufanye bidii na tuchukue kwa tuchukua mirathi ya Mtume Muhammad sallam, na tupatie bidii mambo ya mahaba kama tunavyopatia mambo ya ilmu, kwa sababu elimu kama vile unga ngano na hamira na sukari ikichanganywa vizuri itakuwa mkate mzuri. Lakini ikiwa ile elimu yako haina mahaba, ambapo mahaba ndio roho, ndio kiungo cha msingi katika kujenga ile elimu, itakuwa elimu yako itakuwa ni dhar badala ya kuwa ni nafi'. Ilmu nafi' ni elimu kwamba imejengwa tahta asasi ittiba'i nabii sallam wa mahabbatihi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo jipambeni na shikamaneni na mahaba sallam, ipokuwa yani kwa siku kumswalia mara kadha, Ijumaa kuzidisha kumswalia, na huku elimu yako mudarasa yako pia wafanyia bidii ili kuweza kuna himma, mimi natasoma na nataka niwe naibu wa Mtume sallam, mimi nimfikishie mtume ujumbe wake, nisomeshe watu, nieneze dini mashriq na maghrib. Inshallah tumefahamiana, tuko tayari kusoma, tuko tayari kumpenda Mtume sallam. Inshallah tufanye bidii, tusomeni, tuwasikize walimu zetu na umma huko wasubiri nyinyi nje. Nje kuna fitna nyingi huko, kuna mambo mingi huko nje, na yote haya yasubiri majeshi. Nyinyi ndio jeshi la Mtume sallam. Jeshi hili ndio litakwenda kumnusuru mtume tukiwa nje, kuangalia huyu mwenye kufanya makosa, mwenye kufanya machafu, vipi utaweza wewe? Dai ni kama fire extinguisher, mwenye kuzima moto. Kwenye hadithi Mtume sallam asema, mathali wa mathalukum, mimi na mfano wenu, mfano wangu na mfano wenu ni kama moto unaowaka, kisha kuna wadudu wa kwamba wale wanaofuata moto, na mimi wale wadudu wafuata moto wafikiri nini? Mwangaza, hawajui kama wachoma, ikifika pale wachomeka, waanguka. Mimi nawazuia nyinyi msiingie katika. Sisi tukiangalia fitna tunaona pesa, tunaona starehe, tunaona tukimbilia, tufikiri ndio kufaulu, tukifika pale tuanguka. Sasa mimi nawazuia, namshika huyo, namrudisha huyo, na mimi na wewe ukitoka hapa utoke kwa fikra hiyo, angalie nani ambaye aenda pabaya, umrudishe nyuma. Sio kazi yako kumwangalia anayeanguka ukamsukuma kabisa anguka kabisa. Leo kuna watu wengine wanafanya da'wa, da'wa yao ni hivyo. Wewe unaona mimi ni mushriki naenda kaburini, basi mimi ndo wewe ndo yani tokomea kabisa huko ulipokwenda. Kwa hivyo da'wa yako iwe ni da'wa ya kuokoa kuliko da'wa ya kuangamiza. Mtume sallallahu alaihi wasallam alifuatwa na Saidina Abu Huraira, akaambiwa ya Rasulullah. Abu Huraira nani mwingine alikuwa yule aliyoambiwa At-Tufail, Saidina At-Tufail bin Amr ad-Dawsi aliambia Rasulullah, watu wangu nimeenda kuwapatia da'wa wamekataa kusikia, ud'u alaihim, wapize. Mtume akainua mikono. Alipoinua mikono Abu Huraira sema Dausa wakubakia, watu wetu washa yamekwisha yao. Mtume akasema Allahumma hdi Daus wa'ti bihim, ewe Mola waongoze Daus. Na asema nikienda tena kuwazungumza nao wote wakasilimu, wote akarudi kabila zima ikarudi sallam. Kwa hivyo kazi si kumwangamiza mtu na kumtia mtu motoni, kazi ya dai ni kumuokoa. Kufanya maadui, kila mtu anaweza kufanya maadui. Kazi ni kumgeuza adui awe rafiki yako. Kwa hivyo insha taala Mola ajalie saa tulokaa hii katika baada alfajiri mpaka sasa, ajalie kani umra na hija tama tam. Tumesema anayekaa baada alfajiri mpaka ishraq, kisha kaswali rakaa mbili, atapata ujira gani? Umra na hija tama tama tama. Hii ni fadhalika fadlullah yutihi. Kuna watu wasumbuka, watafuta pesa, waenda kule, waanguke, wafanye kadha, lakini alhamdulillah wamekaa msikitini na kila siku na umra zako na hija zako. Si maana usiende umra la hija, sawa? Muomba Mungu pia Mungu akupatie na nafasi uende hija, na hizi utaendelea nazo na ile Utakwenda. Inshallah Mungu abarikie maustadhi wetu Ustadh Abdullah, Ustadh Abdurrahman na Habib Jaafar na Sharif Asad. Mungu awabarikie wote, ajalie kila khairi na ajalie inshallah kama alivyosema ustadhi, iwe ni mwanzo wa khairi inshallah, mafungamano yaendelee. Sisi tuwatembelee, nyinyi mkija mtutembelee, na hii ndivyo Waislamu watakana wawe, na zaidi watu walioshikamana na ilmu wawe takana wafungamane zaidi na washikamane zaidi, manake baba yao ni ilmu. Wanasema alilmu rahimun baina ahli, elimu ni zao ya zao, elimu ni zao, yani kuna kuunga kizazi kwa sababu ya nasaba. Mtu ni ndugu yake, ni shangazi yake, amunga. Na elimu watu waungana kwa sababu ya kuna nasaba ya damu na kuna nasaba ya ilmu na kuna nasaba ya mahaba. Mungu Subhanahu wa ta'ala turuzuku nasaba zote nisbatan sahihatan birahmatika arhamar rahimin. Allahumma iftah lana futuh al-arifin, Allahumma faqihna fi ad-din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa وجملنا وأحبابنا بالعافية برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه، الحمد لله رب العالمين. Poleni kuwachukulia wakati wa mapumziko yenu.
Wajib, wajib, wajib.
Inshallah mtatusamehe, pengine tumekuja katika wakati tunasema Ijumaa kuna wageni, lakini sisi tumekuja hivyo hivyo. Inshallah mtuelee radhi inshallah. Inshallah na mtuelee radhi inshallah, mtuombe Mungu inshallah tuache mapungufu hayo, tuangalie siku nzuri nzuri za watoto ambao kwamba wataridhia zaidi. Jazakumullah khair.
Lao itapatikana ziara hii, hatutaki siku nyingine, tutaka hii ni Juma. Kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu awabarikie, awahifadhi, hasa ndugu yetu kama huyu daia kama huyu, inshallah Mwenyezi Mungu ampe taufiki katika harakati zake inshallah taala, na waliofuatana na yeye inshallah taala Mwenyezi Mungu awahifadhi, awatengezee mambo yao, awape kila la kheri na awaepushe na kila la shari inshallah. Sisi tumefurahi, tuwashukuru, na inshallah hatua zenu kama hizi inshallah taala Mwenyezi Mungu aziweke katika mizani ya hasanati zenu inshallah taala. Siku ya Kiyama mwende muone na mufurahie katika amali kama hii mliofanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si kwa lengo lingine, ni kutafuta thawabu na kutaraji khairi na jazaa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuwashukuru nyote inshallah taala, mpaka ndugu zetu waliokuwa kule nyuma, tuko pamoja, twaomba na nyinyi dua zenu, na inshallah wanafunzi msitusahau sote kwa dua inshallah taala.